Al-Allama Sheikh Muhammad Khatib Kigoda pamoja na Al-Allama Mufti wa taasisi yetu Madrasatu Shamsia ambaye si mwingine ni Sheikh Ramadhan Mabruk. Nasema alhamdulillah wa jazakumullahu khaira. Na vile vile nitoe shukurani kwa waliohudhuria katika mawanja haya na hali ya kuwaambia jazakumullahu khairan wa ahsanallahu jazaakum lihudhuri fi madrasa Shamsia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waadhin fi nnas bilhajj, walinganie watu kuhiji, yaatuka rijalan, watakujilia watu. Al-aya. Aya hii Mwenyezi Mungu anawaambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam awalinganie watu kuhiji Maka. Kwa hiyo hili neno ya atuka, watakujilia wewe Ibrahim, kwa maana watu wanapokwenda kuhiji hawaifuati Al-Kaaba, wanaifuata mwito wa Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na ndivyo ilivyo katika tafsiri za wanazuoni, wanasema pamoja na kuwa wewe enda kuhiji Al-Kaaba, lakini haswa wewe unaitikia mwito wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hivyo basi Sheikh Muhammad Ayub radhiallahu anhu aliwalingania watoto wake, warithi wake juu ya Tamta Day. Yoyote mwenye kuitikia mwito wa Tamta Day basi amemuitikia Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, kwa sababu yeye ndiye aliyelingania Tamta Day watu wahudhurie, na ambao ndo watoto wake wa ilmu. Kwa nini wahudhurie? Liyashhadu manafi'ahum, ili washuhudie manufaa yao, manufaa ya ilmu. Kama tulivyosikia Shekhe jioni pale aliposema wamekuja hapa hali ya kuwa hawajui kitu. Kila aliyekuja kusoma Shamsia hakuja akawa na elimu, alikuja hana kitu, alikuja mtupu kabisa. Kuna walioanza alif be hapa, mmoja wapo ni mimi. Nikija hapa nimekuja nimeanza kwa Sheikh Kigoda, be kasra bi, sin saknas bis, mim kasra mi, bis mi, alif lam shadda fata kusimama la bismillah paka hal ataka. Kwa hiyo leo Sheikh Muhammad Ayub ameniita, nimekuja. Yashhadu manafia lahum, ili washuhudie manufaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayami maalumat, na wamtaja Mwenyezi Mungu katika masiku machache. Ndio hizi siku nne tulizowekewa na Sheikh Muhammad Ayubu, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa kupitia ilmu. Ala ma razaqahumullah, ala ma razaqahum, kwa yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituruzuku sisi kupitia Shamsia, alituruzuku nini? Kule Maka min bahimatil an'am, lakini sisi tumeruzukiwa ilmu. Sisi sio wanyama, tumeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kupewa ilmu. Tumepewa ilmu na Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu. Kwa hiyo sisi hapa tuko Maka ndogo, hii ni Maka, kama hutaki basi, lakini hii ni Maka. Tumekuja hapa kushuhudia na kuona yale aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu katika ilmu.
Mwenyezi Mungu akasema fakulu minha, kuleni katika hawa wanyama hoa, lakini sisi tule katika hii elimu. Wa at'imul ba'isa faqir, na tuwalishe hiyo elimu. Tukitoka hapa tuende huko makwetu, tuendee kila mahali, tuwalishe wale waliokuwa na shida na ufakiri wa elimu, tuwape elimu. Ni shamsia. Ikhwatal iman, mimi sitasema sana, nimalizie kama nilivyoambiwa mimi ni mtandikie Shekhe mwalimu wetu vile vile Sheikh Yusuf Asubki. Nimalizie na maneno anasema sisi sote tuliohudhuria hapa ni watoto wa Sheikh Muhammad Ayub. Sisi ni kizazi cha Sheikh Muhammad Ayub. Na nikiangalia kwa udogo wa elimu yangu, kwa udogo wa macho yangu, kwa udogo wa fikra zangu na akili yangu, katika dunia naona wanawazuoni wawili ndio ambao wamebahatika kupata watoto wengi katika ilmu. Wa kwanza ni Imam Shafi, wa pili ni Sheikh Muhammad Ayub. Kwa uchache wa elimu yangu, wa fikra zangu, Imam Shafi aliyebashiriwa na Mtume kuwa yeye ndio ataijaza ulimwengu ardhi ilmu, basi wa pili yake ni Sheikh Muhammad Ayub. Hakuna katika ardhi hii utakapokwenda mahali ukose mtoto wa Sheikh Muhammad Ayub, hakuna. Mshairi asema yaquluna dhikru almar'i yahya binaslihi wa laysa lahu dhikrun idha lam yakun naslu faqultu lahum nasli badi'u rasaili faman sarrahu naslun fa inni bidha asilu. Ndio hichi kizazi chote hichi ni kizazi cha Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub ameondoka, amewacha watoto wake ambao ni kina Alama, kina Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, kina Sheikh Ramadhan Mabruki, kina Subki na Al-Habibi aliyetueleza saa 10 pale. Wote hao ni watoto wa Sheikh Muhammad Ayubu, na sisi ni vijukuu na vitukuu na vilembwe. Na hakuna kizazi bora kama hiki. Waweza kuwa watoto ukawazaa wakawa si watoto, kuzaa majaliwa. Lakini ukipata umma kama huu ndo watoto wako, hii ni rehma min Allah, ni rehma toka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa afwa minkum.